Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'da. Ahibati fillah, mwanzo kabisa naregesha shukrani za dhati kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu, na vile vile namtakia rahma na amani kiongozi wetu Abul Qasim. Nimependa kutoa taaliki yangu ndogo kutokana na munakasha ambao kwamba uliweza kufanyika siku ya leo majira ya asubuhi. Mwanzo kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, mjadala ulimalizika kwa njia ya amani na ndio twaomba amani bila shaka, walillahi alhamd. Katika nukta ambazo kwamba nimekusudia kuzitaja kwa haraka katika taaliki yangu hii, jambo la kwanza ni kuhusu huo mjadala, mada haikupatikana ittifaq ya mada ya kujadiliwa, anwani, kichwa cha mada ni nini? Ndugu yetu Muhammad Said alikuwa anataka azungumziwe mwenye Barzanji, mwenye kitabu cha Barzanji. Alitaka ndugu yetu Muhammad Bachu atoe hukumu kumhusu mwenye kitabu. Upande wa pili, ndugu yetu Muhammad Bachu alikuwa hataki kumjadili na kumzungumzia mwenye Barzanji, alitaka kuzungumzia makosa yanayopatikana kwenye kitabu chake cha Barzanji. Kimimi ungeniuliza anwani tuchague ipi, bila shaka ningeafikiana na kakangu Muhammad Bachu, Mwenyezi Mungu akuhifadhini, kwa sababu kuna qaida inayosema araddu yakunu ma'a alqaul wala ma qailihi. Siku zote radd yatakiwa urudi maneno, usimrudi msemaji. Na tukizingatia mwenye Barzanji leo hii hayuko duniani, yuko mbele za haq. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amtakabalie juhudi zake, na penye mapungufu ya kibinadamu Mwenyezi Mungu amsameh. Kilicho duniani bila shaka ni kitabu chake cha Barzanji. Kwa hivyo la msingi si ajadiliwe mwenye kitabu, hayuko, ni kijadiliwe kitabu ambacho kwamba alikiwacha juu ya mgongo wa ardhi, kinachotumika katika sherehe za Maulid. Ingekuwa ni maoni yangu mada ikae kwa namna gani, ningetoa maoni iwe kwa hali hiyo, na kwa sababu haikupatikana ittifaq, hawakuafikiana anwani iwe je ni uongo ndani ya kitabu ama huyu msemaji ni muongo, basi ilichangia asilimia 80 ya mjadala kutofanikiwa ama kutopelekwa namna ilivyohitajika. Hiyo ni nukta ya kwanza. Ama nukta ya pili ambayo kwamba vile vile nimependa kutia taaliq, siku zote katika hii mijadala huwa mahakimu hawapo. Mijadala yote ambayo kwamba imefanyika huwa hakuna mahakimu. Kuwa mjadala ushamalizika, hakimu awe ni mwenye kutangaza nani mshindi, haijawahi tokea. Si mjadala wa Sakina wala wa Kisumu wala wa Eldoret, huwa hakuna mahakimu, kwa sababu walengwa ni wasikizaji, walengwa ni wasikizaji. Kwa hivyo si sawa labda mahakimu watoke upande mmoja waseme tumeshinda, ama upande wa pili waseme tumeshinda. La, mahakimu ni watu, kwa sababu malengo ama lengo huwa wanakusudiwa wasikilizaji. Hiyo ni taaliki ya pili ambayo kwamba nimependa kuitia katika mazungumzo yangu. Ama taaliki ya tatu ni kuambizeni, kuna wakati fulani huja jambo kwa haraka, kwa dhahiri ikaonekana kuwa ni kushindwa, lakini ukweli wa mambo ni ushindi. Kuna kisa cha mfalme ambaye kwamba alijaribu kumuua kijana fulani, akajaribu mbinu zote akashindwa. Huyo kijana akampa maarifa, akamwambia ukitaka kuniua wakusanye watu. Na huyu mfalme alikuwa anajidai eti yeye ni Mungu.
Kijana akatumia mbinu iwe ni dawa, hata kama atauliwa. Akamwambia kusanya watu, kisha tengeza msalaba, nifunge mkono wa kulia, nifunge mkono wa kushoto, chukua huu mshale, uachie mshale, lakini useme haya maneno yapi? Bismi rabbil ghulam, na anza kwa jina la Mola wa huyu kijana. Na naam, aliwakusanya watu nyakati za duha, akamfunga kijana kwenye msalaba, akauchukua mshale, akauachia mshale kwa yale yale maneno ya bismi rabbil ghulam. Kijana alifanyaje? Kijana alikufa. Kwa mtizamo wa dhahiri utasema kijana ameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu keshauliwa. Lakini ukweli wa mambo, kijana alishinda. Japo kwenye mtizamo wa dhahiri, mtizamo wa haraka haraka, utasema kijana ameshindwa, lakini kijana alishinda. Kwa sababu baada ya kumuua yule kijana, watu wote pale walisema amanna birabbil ghulam, amanna birabbil ghulam, tumemwamini Mola wa kijana. Kumbe we mfalme si Mungu, tumemwamini Mola wa kijana, japo kijana keshauliwa. Kuna jambo dhahiri wawezaona ni kushindwa, lakini uhakika wa mambo ni ushindi. Mwisho, ndugu yetu Muhammad Bachu, nafikiri katika mjadala ilifika wakati wa swala ya adhuhuri, akatoa taaliki yake ya mwisho, akazungumza sehemu yake ya mwisho, kisha akawa ni mwenye kunyanyuka. Mimi naunga mkono sana kwa jambo alilofanya, kwa sababu ingeendelea ni mada ambayo kwamba ilichukua zaidi ya masaa mawili kuvutana. Je, tumjadili nani? Tumjadili mwenye Barzanji au tu yajadili yale maneno ya Barzanji? Mpaka akawa ni mwenye kutoa kauli ya baadhi ya wanazuoni, maneno yao kuhusu hadithi ambayo kwamba mwenye Barzanji alikuwa ni mwenye kuitumia. Kwa hivyo tuliona ndugu yetu Muhammad Bachu yeye alikuwa amefocus kwa makosa yanayopatikana kwenye kitabu cha Barzanji, kinyume na ndugu yetu Sheikh Said alikuwa hayuko tayari kuingia katika line ama mjadala ambao kwamba alikuwa anautaka ndugu yetu Muhammad Bachu ya kujadili makosa kwenye kitabu, bali alikuwa anajaribu kusisitiza makosa ya mwenye Barzanji. Na ingeendelea sijui kama natija ingepatikana. Taban haingepatikana maadamu hawajafikiana anwani ambayo kwamba itakuwa ni yenye kujadiliwa, na ilionekana ni kama anashurutishwa awe ni mwenye kumhukumu Barzanji. Kwa hali kama hiyo, nampongeza ndugu yangu Muhammad Bachu, haikutoka kilma kwake kumtaja mwenye Barzanji, bali alibakia pale pale kwenye kitabu cha Barzanji. Ndio maana ikafikiria pahala akaona la lisilo na budi hubidi. Na naam, hakukosea. Imam Shafi anasema ma jadaltu jahilan illa ghalabani wa ma jadaltu aliman illa ghalabtuh, sijawahi jadiliana na mjinga illa mjinga alinishinda, sijawahi jadiliana na msomi illa msomi nilimshinda. Mjinga hakunishinda kwa hoja, mjinga alinishinda kwa ujinga wake. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.